Ng'ang'ania kitu cha namna hii. Mimi ningekushauri ndugu yangu, jirani yangu, mwenzangu, ni vyema uamue kutafuta ufumbuzi kupitia taaluma yako, kupitia mtazamo wako, kupitia elimu yako. Kwa lugha nyingine, taaluma ndio elimu hiyo hiyo. Kwa nini nakwambia hivi? Katika maisha mimi T.R.Msigwa siwekewi taaluma na mtu mwingine, au sikopi taaluma na mtu kwa mtu mwingine. Siko hivyo. Yaani nakwenda kwa mujibu wa ndoto yangu na mtazamo wangu. Ndiyo maana nimetengeneza barabara ambayo naamini itawapa faraja wengi. Hakuna kitu kinachokera kama kuwa na mistari miwili. Hata kama utaikubali, kuna wakati itakusumbua sana ukikumbuka na ukiwa katika mazingira ambayo sio rafiki. Ninafahamu kuna watu wamewahi kufika mapema, kuna watu wamechelewa. Lakini sasa jirani, ninachofanya ni kupunguza muda wa utumiaji wa dawa. Ulikuwa unatumia dozi moja, alafu tunakwenda kwenye uhakiki. Uhakiki tunahakiki miezi mitatu. Naamini Mungu atanibariki, ubadilishaji wa 4A9, yani namna matumizi tofauti ya 4A9. Tunaweza tukachukua mwezi mmoja tukawa tumemaliza kila kitu, alafu tukahakiki mwezi mmoja bila gharama ya dozi ya pili. Alafu mtu huyu tukamruhusu akaendelea na maisha yake. Na pale atapohitaji, namna gani nitakapoanza kuzalisha mfumo wa udhibiti wa magonjwa haya, kwa lugha nyingine chanjo, ili damu isipokee, iwe salama. Akihitaji ataniambia Msigwa, na mimi jambo hilo nalihitaji. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, jirani, nikusihi sana, sintoweza kukupa kwa sababu ugonjwa huu jirani hadi leo ni zaidi ya miaka 30 na kitu, tuseme 40 kabisa. Ulikuwepo, pesa ulikuwa nayo, na una watu wengi wa kukupa pesa, lakini uliishi kwa elimu ya watu wengine, kwa mitazamo ya watu wengine. Mimi sikuishi hivyo. Mimi niliishi kwa mtazamo wangu, kwa ndoto zangu, kwa ndoto yangu. Kwa hiyo ni ngumu leo mimi niache ndoto yangu, nikukabidhi wewe ndoto yangu, alafu mimi nibaki mtazamaji. Nahisi kama leo kwangu ni siku ya mkosi kupata message kama hii kutoka kwa wewe jirani yangu. Kwa hiyo nikushukuru kwa kunitembelea, kwa sababu umejua ninapokaa, lakini haitowezekana. Hata ukitumia nguvu za nyuklia nitakupa feki, lakini ile original sintokupa, kwa sababu sio lengo langu, sio ndoto yangu, haipo katika ndoto yangu. Kikubwa, wakati unatafuta, ushauri wangu kwa jirani yangu, wakati unatafuta lazima uwe na nidhamu. Nidhamu na umakini na lengo lako litimie. Lakini mbele zaidi muweke Mungu wako. Kutokana na hela ulizokuwa nazo jirani na maisha mazuri uliokuwa nayo, unaweza ukatafakari kwa kina, ukatumia elimu yako na njia zako, lakini kwa T.R.Msigwa jambo hilo haliwezekani. Hii ilikuwa ni nukta yangu ya pili. Nukta ya tatu, kuna mtu kutoka Zanzibar amenitumia message, amesema T.R.Msigwa, maadui zako ni hawa hapa. Dr. Msigwa ni tapeli, hana uwezo wote, anazungumzia vipimo. Nikamjibu ndugu yangu yule, nikamwambia nakushukuru, lakini kaliona hili nalo nilitolee ufafanuzi. Kwanza, T.R.Msigwa hachokozeki. Hachokozeki. T.R.Msigwa hafati mawazo ya watu.
Hiyo kaa ukijua. Lakini ndugu yangu, usipate tabu ya kuniambia fulani anakutukana, fulani anakufanyia uadui. Hawa watu hawezi kuisha. Mimi ndo nimeleta mtazamo wa kuondoa mstari mmoja. Watu wengi walikuwa wanasema wanatibu HIV, lakini watu wakienda kupima walikuwa wanaonekana mstari mmoja. Mtu wa kwanza kuiandikia wizara yangu ni mimi. Tokea tupate ugonjwa, tokea ugonjwa uingie katika taifa hili. Wasomi wapo,